Nashukuru Mungu kuwa tunaweza kurudi na kuendelea kuangalia kitabu hiki cha Ufunuo. Tuliangalia katika sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza ya sura ya 11 na huduma ya wale watumishi wawili, na tukaangalia zaidi timetable ya miaka 7 kulingana na ushuhuda ambayo imewekwa hapo. Leo tungependa kuangalia maandalio ya hukumu za mwisho katika Ufunuo sura ya 11 kuanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 19. Biblia inasema, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifulifuli wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja. Na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichaao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano la kale likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na sehemu hii ambayo tumesoma ni wakati baragumu ya mwisho itakayopigwa. Na hiyo baragumu ya mwisho ndio maandalio ya mapigo ya vitasha. Na tunapopewa the last trumpet, tunapewa kuipata katika context ya mbinguni. Itakapopigwa mbinguni itaiangalia namna gani na itachukulia namna gani. Na hiyo ndio maelezo ambayo tunapewa. Na maelezo ambayo tunapewa inaenda kufungana na kile ambacho tuliona mwanzo. Tulianza na the scene in heaven, tukaona Mungu katika kiti chake cha enzi, tukamwona Mungu kuwa katika hiki kitabu cha Ufunuo. Hii miaka 7 yote lazima tuone uweza wake na ukuu wake na mamlaka yake na haki yake na nguvu yake na uokovu wake. Na hata tukifika mwisho, tunapoenda kuangalia mapigo ya mwisho, tunakumbushwa na tunakumbushwa kumiliki kwake, tunakumbushwa nguvu yake, tunakumbushwa haki yake, na tunapewa hayo maelezo. Na tunapoangalia hii sehemu, lazima tuangalie kuwa yale ambayo yanaenda tendeka ni lazima yatatendeka, na yale ambayo yatafuata ni yale ambayo yatadumu milele. Na tunapewa kuona nini katika sehemu hii? Kwanza tunapewa kuona kuwa wakati umeisha. Na kile Biblia inasema ni malaika wa saba alipopiga baragumu yake, sauti kuu ikasema. Na ilisema nini? Ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki milele na milele. Na hii inatuambia nini imekwisha? Sio tu wakati, vile tulikuwa tumeona katika chapter 10 kuanzia mstari wa 7 ikisema katika siku ambaye malaika wa saba atapiga baragumu, hapo ndio siri ya Mungu zitatimia, na hapo pia ndio hapata kuwa na wakati baada ya haya. Kwa hivyo time itaisha. Na tunapozungumzia time, lazima tuione kuwa itakuwa ni time ya Antichrist itaisha. Na sio time ya Antichrist peke yake, time ya watu wote duniani pia itakuwa imeisha.
Na sio tu time ya Antichrist na time ya watu wote duniani itakuwa imeisha, hata pia time ya watu kupata thawabu yao na hukumu yao itakuwa imefika. So time yote inaenda kuisha. Na pili, tunaona kuwa time itakuwa imefika. Na time itakuwa imefika ya nini? Kwanza ya Mungu kutawala, kwa sababu unaona anasema amechukua. Na hii inatupatia picha ya kuwa Mungu anaenda kutawala kwa njia gani. Vile alitoa wana wa Israeli Misri, inaambiwa with an outstretched arm, with a strong arm. Hivyo ndio atachukua ufalme. Hatapewa na wale ambayo wanatawala dunia hawatasarenda, ataichukua kwa nguvu na uweza wake. Ndio maana anasema wale wazee wa 20 na ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana. Na anaposema hivyo ni kuwa imefika wakati wa Mungu kuchukua utawala wa dunia. Na pia imefika wakati wa Mungu kuhukumu watu wa dunia. Saa hii tukiangalia corruption, tukiangalia all the injustices and the evil, watu wanasema kwa nini kama Mungu ni mzuri, kwa nini mambo mabaya yanatendeka, kwa nini watu wabaya wanaendelea vizuri, kwa nini watu wazuri ndio wanadhulumiwa. Of course tunapozungumzia hiyo assumption ni kuwa iko watu wazuri, yet Biblia inasema there is no one good, no not one. Lakini kando na hiyo, itakuwa ni wakati wa zile hukumu tumetaka zitendeke, ile haki tumetaka ishinde, itakuwa wakati imefika ya hiyo kutendeka. Kwa hivyo wakati tunaulizana kwa nini sahii bado Mungu hafanyi hivi, hafanyi vile, kwa sababu Mungu ameweka wakati ambaye atafanya hiyo yote. Haendi kwa judgment case by case, ama haendi kwa judgment one by one, huyu amefanya hivi ni mhukumu, yule amefanya vile ni mhukumu. Anaenda, kuna wakati imewekwa. Watakatifu watapewa hukumu yao. Of course tunajua tukiangalia katika Biblia, 2 Corinthians chapter 5, 1 Corinthians chapter 3, itakuwa ni judgment of works, sio wokovu, lakini matendo. Ni matendo ambaye yanastahili thawabu ama ni matendo ambaye hayastahili thawabu. Na hiyo tunapewa kabisa kuwa mataifa watahukumiwa kwa hasira ya Mungu, lakini manabii na watakatifu na wale ambao wameokoka na wanamcha Mungu, wawe ni wadogo ama wakubwa, hao pia watapata thawabu yao. Kwa hivyo lazima tuelewe kuwa ikiwa imewekwa hivi, by this time ile huwa tunaita Bema Seat Judgment haijafanyika. Itafanyika wakati gani? Kulingana na vile ninaonelea, itafanyika baada ya the Battle of Armageddon, wakati Kristo ameshuka. Na Mungu akipenda, tukifika wakati huo tutaangalia ni kwa nini tunaonelea itakuwa hapo. Lakini hapa tunaona by the time tunafika katikati ya the 7 year tribulation period, tunaona the seventh trumpet imepulizwa, lakini judgment ya Wakristo bado inaangaliwa kama iko future, iko karibu kufika, lakini haijatimia. Wakati wa kuwapatia thawabu ndio imefika. So wakati utakuwa umekwisha, wakati utakuwa umefika. Hiyo ndio tunaambiwa. Na kile tunaonyeshwa ni kuwa Mungu ataonyesha ukuu wake na uweza wake na nguvu yake. Na kama at this time ndio anasema ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, na hii ni wakati ule wa mbele. Lazima hii tupatie kujiuliza ufalme wa dunia sahihi Ni ufalme wa nani? Uko chini ya uongozi wa nani? Na Biblia imeweka hiyo wazi. Ukisoma Second Corinthians na ukisoma Biblia generally na ukisoma hata Gospels, wa kile kitu tunaelezewa na Biblia haijaficha ni kuwa the prince of this world ni shetani. Ndio maana hata alipoofa Yesu wakati alikuwa anamtempt kuwa hizi vitu zote nimepewa mimi, ziko chini ya mikono yangu, ninaweza kumpatia yeyote nipendaye kumpa. Na Jesus did not challenge that. Alisema tu you should worship only God. Na akakataa on that basis. Hakumwambia shetani, we ni mwongo, hizi vitu sio zako, hizi ni zangu. And lazima tuelewe the spirit, the control of this world iko chini ya shetani. Ndio maana John atazungumzia love not the world neither the things that are in the world, because anyone who loves the world, the love of the Father is not in him. Ndio maana James akifundisha atasema friendship with the world is enmity with God. Kwa hivyo lazima tuweze kuelewa this world will pass away and with all that is in it, but he that does the will of God will abide forever. Na haya maneno yanakuja tu kusisitiza kile tunapewa, kuwa itafika wakati ambaye dunia itakuwa, falme za dunia zitakuwa falme za Kristo, lakini kwa wakati huu falme za dunia sio falme za Kristo. And hii lazima itufanye sisi kama Wakristo kuwa waangalifu sana tunapokuwa hapa duniani, na pia itatufanyia sisi kama Wakristo pia tuwe waangalifu sana tunapoangalia viongozi wa kisiasa, tunapoangalia vitu vya kidunia, tunapoangalia what the world has to offer. Unapofikiria what the world has to offer, remember who rules the world, na uwe mwangalifu. Lakini itafika wakati ambaye ufalme wa dunia utakuwa ufalme wa Mungu na wa Kristo wake. Na haitakuwa rahisi kwa sababu mataifa yatakasirika na hasira yao itakuja na wataenda, na hiyo ndio itakusanya watu Megido ili kupigana na Mungu. And lazima sasa hii itatupatia kuona the logic ambayo itakuwa ina underlie ile pingamizi ambayo watu wa Mungu wamekuwa wakipata duniani, na zaidi ile mateso watu wa Mungu watapata katika hiyo miaka 7 ya mwisho. Na watapata mateso kwa nini? Kwa sababu ni vita, na lazima tuweze kuona ile picha tunapewa is kuwa dunia sio kiwanja cha mchezo, ni kiwanja cha vita. Sio playground, ni battlefield. Na tukiwa tunaelewa namna hiyo na tunajua kuwa culmination ya haya mambo yote ambayo yamekuwa katika historia yatafika mwisho katika hiyo miaka 3.5 ambaye bado tunataka kuangalia kuanzia chapter 12 kuendelea, lazima tuweze kupata kuelewa how we view the world must be different. Tusiangalie dunia vile tumekuwa tukiangalia ama vile tumekuwa tukidhania, kwa sababu ile picha ambayo Biblia inatupatia kuwa ni dunia ni pahali pa hatari kwa watoto wa Mungu. Ndio maana Yesu alisema in this world you will have tribulation. Ndio maana Paulo pia akifundisha anasema he that would live godly in Christ Jesus will suffer persecution. Ndio maana pia anawaambia Wafilipi kuwa on his behalf we are called not only to believe on his name but also to suffer for his sake.
Kwa nini? The world is not a friend of God. Na wakati hawatakuwa wanaweza kugusa Mungu, wakati hawawezi kufanya kitu against Mungu directly in his person, watatarget watoto wa Mungu na wapenzi wa Mungu. Ndio maana haitakuwa rahisi. Ndio maana wakati huo dunia yote itaenda kupigana na Israel. Kwa nini? Kwa sababu Israel ni taifa la Mungu, na kanisa likiwa limeshanyakuliwa, Israel ndio itakuwa imebaki kama watu wa Mungu. And hiyo tutaona, na ndio tunapewa the context ya kuona hiyo katika chapter 12 ambayo tutaangalia in the next program, ambayo tunapewa the spiritual history of Israel. Tunapoangalia yale ambayo yamekuwa yakifanyika kuanzia Old Testament mpaka New Testament kuhusu Israel, lazima tuangalie the spiritual side, na hiyo ndio tunapewa katika chapter 12 ambayo Mungu akipenda tutaangalia katika kipindi kijacho. Mungu atubariki. Asante.